Thank you, Mr. Speaker. Allow me to start with the issue of good governance. Alafu sasa tuende ile ya kule AUC. We have 2 years to talk about good governance in our country. And we will have a chance in 2027 to elect our leaders. And when given that chance, please, because we must preach. Lazima tuongee, lazima turudie, lazima tuendelee, sababu hatutaki turudie ile kosa ambayo tulifanya. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Na ndiposa tunasema come 2027 tunaua nyoka na mayai yake, sababu tukiua nyoka tuache mayai, the eggs will hatch and still will have some snake in our society. By saying so, tunamaanisha kwamba ikifika 2022, ikiwezekana hawa viongozi ambao tuko nao kwa wakati huu wakiongozwa na president, ikiwezekana wale wote ambao ni wezi mnawajua, kwanza tuwatoe, sababu hatuwezi kuendelea with the same thing, yani kitu ikijirudia kwa sasa na wakati ujao, wizi unaendelea. Ndiposa unaona kila wakati tunaendelea kuwa wengi hapa, sababu watu wako jobless. Hatutaki watoto wa watoto wetu pia wapitie mambo ambayo tumepitia.
Member, not those who are here are unemployed. I think that way.
Kenya of unemployed people iko juu sana. Nasema watu ambao hawako kazi katika nchi yetu ni wengi, na hiyo ni kweli. Mimi sijasema ni wewe, wewe uko kazi, wewe hata ni mheshimiwa, wewe ni honorable member wa bunge la mwananchi, si ni kweli?
Order, let me just, tumejua vile tunaishi ama namna gani?
Si ndio? Mimi nasema Wakenya wengi kwa sasa wanaumia because of tough economic times, na hiyo ni ukweli. Makampuni imefunga, si ni kweli? Na hiyo hatuwezi kuja hapa kudanganyana ati si kweli. Ni kweli, na ndio huwa tunasema tukipewa nafasi tena tujaribu kuangalia viongozi ambao watakuja kutusaidia, na baadhi in our society we have some key leaders who have portrayed good quality of leadership. Wako kila mtu mahali anatoka. Kuna kiongozi hata kama hana pesa, mchague mahali unatoka. Si lazima tukue tunatoka kwa region moja ama the same locality. Wale ambao tunaenda kuchagua, sababu kama si viongozi, kama nchi kama Kenya hatungekuwa mahali tuko. Ask yourself some question. Kama hii nchi vile tunajua huwa inaibiwa na tuko mahali tumefika kwa maendeleo, na kama hakuibiwi si tungekuwa juu hata zaidi? Yes, tukikuja kuchagua, tuchague viongozi ambao watakuja kutusaidia.